Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael pamoja na mtoto wake wa kike ambaye alimficha kwa muda mrefu, lakini leo rasmi kaweza kumtambulisha. Anaitwa G. Wanamuita Dada G. Mtoto wake wa kwanza Elizabeth Michael na Majizo anaitwa Genesis. Lakini pia huyu wanamuita G. Wanamuita G, wanamuita Dada G. Sijui sasa ni Grace, Glory au ni nani? Lakini ndio hivyo, mastaa kiukweli ni wengi wamekuja hapa na kuanza kudondosha komenti zao. Wema Sepetu, Zamaradi Mketema, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Jokate Mwegelo, Wolper, Lamata Lea, Juma Lokole, Shamsa Ford na watu wengine kadha wa kadha wamejitokeza hapa kwa Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael kuwa ameposti aka katoto kakike kake kazuri kweli kweli, kamcute. Watu wanasema kwamba anafanana nako sana. Unaona bwana, yani sasa akajizaa. Unaona bwana. Sasa akaja tu akaandika kwamba dear God, I can't find the right words. Akaweka emoji ya kutoa machozi kidogo na kushukuru. Anasema another year of love and blessings, akaweka emoji ya love. Anasema kwamba leo wanasherehekea anniversary yao, yani kumbukumbu yao ya kufunga ndoa, au sio? Ya yeye pamoja na Majizo. Anasema kwamba miaka 3 ya ndoa na mingine mingi ya kukujua. Majizo anasema imekuwa ni ya baraka sana kwangu. Mungu akutunze kwa ajili yetu Majizo, na kwa ajili ya wengi unaogusa maisha yao. Haya, ukirudi inabidi tujadili swala la mtoto wa tatu, maana tuko nje ya muda. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema mgeni wetu rasmi Dada G ameingia online. Naona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Leo wanasherehekea siku yao ya kumbukumbu ya ndoa yao, lakini pia ndio hivyo wanamtambulisha rasmi mtoto wao ambaye ni Dada G. Lakini pia Majizo kupitia akaunti yake Instagram na yeye pia ameweza kuposti picha ya Genesis pamoja na huyu Dada G, alafu nakuja na kusema kwamba ni tarehe 16 Februari, tarehe ambayo mimi na mke wangu Elizabeth Michael tulifunga ndoa mwaka 2021. Namshukuru Mungu na namshukuru mke wangu kwa kuendelea kuprove kwamba maamuzi tuliyoyafanya ile siku yalikuwa ni sahihi sana. Anasema kwamba ingenibidi kuoa tena, basi ningemwoa Elizabeth Michael. Dini yangu ingelikuwa inaruhusu kuoa wake wanne, yeye angelikuwa wa kwanza hadi wanne. The best wife in the world. Lakini pia kwa kuwa leo ni siku ya furaha kwetu, naomba niwape zawadi ya kumtambulisha kwenu binti yangu mrembo G. Namtambulisha kwenu tukiwa na mioyo kwamba namtambulisha kwenu tukiwa na maonyo pamoja na maangalizo kwa kijana wenu au kwa vijana wenu. Anasema kwamba kaka yake ni mnoko sana, lakini mimi pia kwa kweli naomba tusitafutiane, lakini mimi pia kwa kweli naomba tusitafutiane ubaya. Kwa hiyo maana yake Kaji wanasema kwamba jamani, kwa vijana wenu inabidi muwe nao, muwazuie, muwape angalizo kwamba mkienda pale ovyo Genesis ni mnoko, lakini pia babake G anasema tusitafutiane ubaya. Anasema ni siku njema, wedding anniversary, na Dada G anawekwa sura yake ulimwenguni. Anasema kwamba mimi na familia yangu tunawatakia upendo na furaha. Naona bwana kwa Majizo pia hapa naona mastani wengi ambao wamekuja hapa na kudondosha komenti zao. Faustina Mfinanga akaja akasema Lulu nguo za kike hapana hajui. Petimani wa kuacha akasema hongera sana Big Boss na familia yako, ila Elizabeth Michael labda tuangalie wengine, hawa imekula kwako. Kwamba ila Elizabeth Michael bado labda tuangalie wengine, hawa imekula kwako. Okay. So maana yake kwamba Elizabeth Michael Hawa watoto hajafanana nao, ndio alichokuwa anakimaanisha Petitman kama sikosei. Haya, kwa Elizabeth Michael pia comment za watu ni nyingi. Wema Sepetu akasema kwamba wow, anasema she is adopts, akaweka emoji ya love. Elizabeth Michael akaja akasema thank you baby, inshallah wako pia soon. So manake Wema Sepetu pia watu wengi wanasema ana ujauzito. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini ndio hivyo, watu wengi kweli kweli wanasema ako na ujauzito. Kwa sababu kwamba Mungu ni baba yetu sisi sote, kwamba Mungu ni baba yetu sisi sote, atakutendea mema very very soon. Yakaja akasema pia kwamba Wema Sepetu we, dada G amefanana kweli na wewe. Huyu akaja akasema amefanana kweli na wewe. Okay. Kwa sababu kwamba Mungu atakupa kwamba Mungu atakupa siku moja utapata na utashangaza watu kwa kweli. Utapewa mapacha ndo watakuwa watoto wako wa kwanza. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimeona raha ya kuoa Mchaga, mmeona raha ya kuoa Mchaga, lakini akaja akasema kwamba Wema Sepetu, Mungu akujalie kipenzi upate ka baby. Zamaradi Mketema akaja akasema mgeni is so pretty, mashallah, beautiful baby. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba utamuua, kwamba utaamua yupi kati ya Sala na mwenzake, kwamba yupi kati ya Sala na mwenzake ataweza, wote wa kusini hawashindwani. Okay, sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba mama mkuu wangu wewe tayari, anasema kwamba anasubiri amalize shule. Okay, Aunty Ezekiel akaja akasema mashallah, mashallah, mgeni mswiti kweli kweli jamani. Irene Uwoya akaja akasema jamani mchununu, Yesu amtunze. Joketi akasema hongera sana kwa kukuza baby girls, kwamba hongera sana kwa kukuza baby girls rock. Okay. Elizabeth Michael akaja akasema asante sana mama Toto. Play dates zianze. Wolper akaja akaweka emoji ya love. Elizabeth Michael akamwekea emoji ya love pia. Lamata akamwekea emoji ya love. Juma Lokole love akasema kwamba huyo ni pacha wako kabisa. Shamsa Ford akaja akasema mashallah mashallah, Mungu awatunze na Mungu awatangulie. Ezekiel akaja akaweka emoji ya love. Yes. Huyu akaja akasema kwamba dada G, ila Elizabeth Michael lips za dada G kwamba hukutii mahi I say, una mayai mazuri unaweza zaa tu kila mwaka, taifa limepitisha hilo. Yeye akaja akasema kwa hiyo mishaanza kunigombanisha na yai langu jamani, kwa lips gani bwana we, akwende. Okay.